Kusanya michango ikanunue virusi vya Ebola na Mpox ivilete Tanzania ili watu wa CCM wafe, alafu tusipige kura, kwamba tutaleta virusi vizuie uchaguzi. Sasa unajiuliza kwamba hivyo virusi vinavyokuja ambavyo vitamjua huyu ni Chadema na huyu ni CCM ni virusi vya aina gani? Alafu Amos Makalla anatuambia tunaenda kununua virusi bila kuambia Watanzania hivyo virusi vinauzwa duka gani na kwa bei gani, ili tuambie WHO wakaviangamize kule vinakouzwa. Huyu ni mtu mjinga, na chama cha aina hiyo kimejaa watu wa hovyo wanaofikiri Watanzania hawawezi kufikiri. Haiwezekani msemaji wa chama akasema hivyo. Hizi zinaitwa biological attacks. Kama virusi vinakuja hapa, maana yake anawaambia watalii wasije Tanzania kwa sababu wakija hapa watakufa. Huyu ni mhujumu uchumi. Na gazeti la serikali Habari Leo limeandika barua, limeandika habari hiyo. Mwenyekiti, wewe ni mwanasheria, ninakuomba uagize wanasheria wetu wawafungulie kesi hawa watu. Tunataka Habari Leo ituambie ni wapi virusi vinauzwa na vinauzwa shilingi ngapi, na Chadema imevinunua kwa bei gani na inavipeleka sehemu gani specific.
Ili tuwajibike kwa watu, basi tukisababisha chama hiki kiendeshwe na watu, kiongozwe na watu, kiwe kwenye mikono ya watu, watu wawe na nguvu kwenye chama hiki. Na wangapi wamewahi kusikia tone tone nimo? Tone tone nimo, uwanja mzima sema tone tone nimo. Tone tone nimo. Nilimsikia Amos Makalla akiongea mambo ya hovyo sana kuhusiana na michango ya Chadema ya tone tone. Amos Makalla, umeongea mambo ya hovyo sana na wapaswa kuwajibika na maneno yako ya hovyo uliyoyasema. Shame on you. Sisi tunamaanisha kufanya kazi hizi za mageuzi, kuiambia dunia mbele ya vyombo vya habari kwamba wanachadema wanachangisha michango ili walete virusi vya Marburg. Yale yalikuwa ni maneno ya hovyo. Wakubwa zako au wewe mwenyewe mjitafakari ndani ya siku 7, mlifute neno la hovyo hilo, vinginevyo tutakutangaza kuwa mtu wa hovyo wa taifa la Tanzania ambaye hajapata kutokea. Usirudie tena kuzungumza maneno ya hovyo ya kuwafanya Watanzania ni wajinga namna hii. Sasa hebu tumjibu huyu mtu wa hovyo kwa kusema tone tone nimo, sawa?